Mwema, ni kimbilio langu, ni tegemeo langu katika kila jambo. Namshukuru sana vile vile kwa sababu wokovu alionipatia si haukuwa wa muda, lakini ni wokovu wa kuendelea hadi itakapofika mahala ambapo ameniandalia. Nashukuru vile vile kwa hiyo. Asante sana mgeni wetu. Bwana akubariki sana kwa sababu ya kuja na kuabudu pamoja nasi. Unaporudi kule kwenu tena, Bwana awe pamoja nawe na upeleke salamu zetu. Asante. Did we carry our Bibles? Where are they? I can't see them. I can't see them. I need to see them. Wale hawana huwa tunainua mkono pamoja. All scripture is inspired by God. It is profitable for teaching, for reproof, for correction, for training in righteousness, so that the man of God may be fully equipped for every good work. And we all say, amen, amen, amen. Ninataka tuende direct kwa neno la siku ya leo. Ninaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atatubariki sana. Matukio ambayo ni ya siku ya leo, na ninashukuru mlikuja na matawi ya kuonyesha the Palm Sunday. Kama tungekuwa na nafasi tungeitana mapema, ningewaambia hivyo mapema na tungejifunza wimbo mmoja wa Hosana, lakini hatutafanya hivyo siku ya leo. Lakini Bwana ni mwema, tufunze haya mambo hata kwa watoto wetu, kwa sababu Bwana ametuongoza na ametupea nafasi hiyo. Haleluya. Matukio ya kuingia kwake Yesu Kristo akiwa amemkalia mwanapunda Yerusalemu, akijitayarisha kwa kazi ambayo anaenda kuianza ya kuangikwa msalabani, yanaanza siku kama ya leo, anapoingia akiwa amekalia mwanapunda siku ya kesho, na tutakuwa na mafunzo kidogo ya dakika 10 baada ya maombi, na Tuesday vile vile tutakuwa na reflections tena za dakika 10 na yale mambo yalitendeka Tuesday, yale yaliyotendeka Wednesday. Thursday tutakuwa na meza ya Bwana, sababu hiyo ndio siku ile Yesu Kristo alianzisha meza ya Bwana, na hivyo hivyo kuangikwa kwake msalabani. Friday tutakuwa hapa, Saturday the silent Saturday or the dark Saturday, and then the Easter ama Resurrection Sunday tukue hapa na worship experience. Mambo hayo yote yatatendeka wiki hii, lakini siku ya leo nataka tuangazie masomo 7 yanayolingana na kuingia kwa Yesu Yerusalemu, what we call the triumphal entry. Mwaka uliopita tulisoma, I think zilikuwa lessons 3 za kuingia kwake Yesu Kristo huko Yerusalemu akiwa amekalia mwanapunda. Leo tutafanya 7. Are you ready for the 7 lessons?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
I can't hear you.
Amen.
Kanisa nawaambiaga hili ni kubwa sana, kwa hiyo naweza kosa kuwasikia, nikikosa kuwasikia najirudia rudia mara tena. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Are we together now?
Yes.
Thank you. 7 lessons kwa haraka sana, Bwana akiwa mwalimu wetu. Nataka kusema kabla sijasema ya kwanza, hiki kipengele ambacho tumesoma cha Biblia ni cha sifa kwa mfalme. Mfalme mwenye enzi. Lazima dunia nzima na Yerusalemu wangejua mfalme ameingia. So it is largely a praise moment. Kutoka kupanda mwanapunda mpaka kuingia kwenye Yerusalemu. It is largely a praise moment. Ni wakati wa sifa kwa mfalme wa dunia hii na mfalme wa mbingu ambaye ni Yesu Kristo. Lakini iko na vipengele tofauti na vimenakiliwa Matthew 21:1 to 11. Imenakiliwa Mark chapter 11 1 to 11. Imenakiliwa John chapter 12 12 to 19. Na ile ambayo tumesoma Luke chapter 19 28 to 44. Somo la kwanza, andika omniscient God.
Omniscient God. Katika CRE najua ulisoma hayo mambo, lakini kwenye hili somo nataka tuangazie the omniscience of God, yani kujua kwake Mungu. Mwenyezi Mungu anajua yote, anaelewa yote. Ufahamu wake haueleweki. Ufahamu wake wa mambo ya leo na yatakayojiri ama ya kesho hayawezi linganishwa na kingine chote. Yesu Kristo anawaita wanafunzi wake wawili, anawaambia enendeni kwenye kijiji, na mtakapofika mkiingia kwenye malango mtakuta mwanapunda ambaye amefungwa mahala pale, mfungue mlete. Kama kuna yeyote ambaye atawauliza kwa nini mnamfungua huyu mwanapunda, mwambie Masihi ako na haja naye. Bwana asifiwe. Biblia inanakilia kwamba walipoenda walifuata vile walivyoagizwa na wakakuta mwanapunda vile tu walivyoambiwa, na baada ya kumkuta mwanapunda wakafungua. Na ni kweli wenye punda waliwauliza mwapeleka punda wapi? Na wakajibu tu vile walivyokuwa wameambiwa. Mara nyingi kwenye ulimwengu huu ambao tunaoishi, tunafanya mambo kupitia ile tunaita referral, kuelekezwa na mtu fulani. Siku ya leo kama kuna mahali ambapo pengine unaenda kukutana na mtu ambaye atakusaidia mahali fulani, Mombasa ama wapi, mara nyingi anakuambia hivi, enda ukutane na huyo mkubwa fulani ama mtu fulani, lakini nimempigia simu ama nitampigia simu ili by the time unafika ajue ni mimi nimekutuma kwake. That is called referral, kuelekezwa. Lazima awe ameongea na Yesu Kristo. Hakuwa ameongea na wenye punda, lakini kwa sababu yeye ndiye Mungu anaishi milele, omniscient God, ufahamu wake wajua hata mambo ya kesho, basi akawaelekeza vizuri sana jinsi mambo yatakavyokuwa. Alikuwa anajua mwanapunda yu wapi, alikuwa anajua wenyewe, na alijua the specific donkey, not every other donkey, the specific donkey ambayo ataitumia katika huduma hii ya kuingia Yerusalemu. Jambo hili la Mungu kujua na kufahamu ya kesho, ya miaka 5 ijayo kuhusu maisha yako, ya miaka 10 ijayo kuhusu maisha yako, yafaa kutufunza to trust the Lord all the more, hata kama mambo hayadhihiriki leo. Wewe jua tu uko na mmoja Mwenyezi Mungu ambaye anajua mambo yako ya kesho. Bwana ainuliwe. Naweza kuwa nazungumzia mtu ambaye ako kwenye kikao hiki ambaye amesongwa sana na mambo ya leo, hivi kwamba mpaka anajiuliza maisha yangu itatokea wapi? Maisha yangu hata nimesoma, nimefanya, nimefanya, lakini mwishowe nitatokea wapi? Kuna wengine wanaweza kuwa wamekufa moyo. Umejaribu jambo fulani kwa muda kwa muda, na unaona kana kwamba milango imefungwa na hakuna mahali uendako. Umejaribu hili, ulikuwa unadhani baada ya miaka 2 tangu uolewe maisha itakuwa hivi, lakini mambo yaendelea kuwa mazito. Sasa ni miaka 10 na inakaa kama tu unazunguka mahala pamoja. Umezunguka, umejaribu, umeng'ang'ana, na unaona kana kwamba your destiny is doomed. Nimekuja kukuambia siku ya leo hili somo la kufunza ya kwamba as long as uko mikononi mwake omniscient God, Mungu ambaye anafahamu yote, he knows your tomorrow, and because he lives, you can face your tomorrow. Anajua ya kesho. Jambo hili linarejelewa siku ya Thursday. Siku ya Thursday, Yesu Kristo anawatuma wanafunzi vile vile. Anawaambia enendeni kwenye mji. Mkiingia kwenye mji, mtakuta nyumba inakaa hivi. Anawaelezea mpaka street, anawaambia the road, anawaambia house number. Bwana asifiwe. Are you with me now? Baada ya kuambia house number, anawaambia mkienda pale mumuulize mwenye boma mahali ambapo umetengenezea Masihi, Kukulia chakula chake pako wapi? Akiwaonyesha muandae mahali pa Pasaka. Na vivyo vivyo wanafunzi wakaondoka wakaenda na wakakuta huyo mwenye boma jinsi tu walivyowaambia, na akawapandisha nyumba ya juu, akawaambia, this is the place where you shall celebrate the Passover. Bwana ainuliwe. Listen to me, there is a place for you tomorrow. There is a career for you tomorrow. There is a job for you tomorrow. There is a family for you tomorrow. Today yaweza kuwa hauna, lakini kesho iko, as long as uko mikononi mwake huyu mwenye kesho. As long as you are in the hands of the owner of tomorrow, there is future for you. Pengine kuna mtu amelia sana, amefinyika sana, amesombwa sana na mambo, and you think hakuna breakthrough. I want to tell you today, there is a breakthrough even for your children tomorrow. There is God who knows everything, the omniscient God, all-knowing God. Ako na ufahamu wote wa maisha yako ya kesho. Hebu imagine God knows your next 3 hours. Wewe hujui, but God knows your next 3 hours. And it takes just a minute in God's presence maisha yako kubadilika. Hallelujah. It just requires 1 minute, dakika moja tu maisha ibadilike. Wewe ulikuwa umeona kama milango imefungana, kumbe milango imefunguliwa mbele yako. May you trust this God. Don't lose faith. May you trust this God. Number 2, jambo la pili. Na kabla sijaingia kwenye jambo la pili, hebu angalia jinsi Daudi anavyosema katika kitabu cha Zaburi 31, Psalms 31 verse 15. I hope itapatikana sasa. Mwenye behind the camera, behind the screen, awe very ready ili tuanze kukimbia kwa haraka. Psalms 31, Zaburi 31 mstari wake ni 15, 31:15. Biblia yasema hivi: nyakati zangu ziko mikononi mwako, uniponye na adui zangu wanaonifuatia. Nyakati zangu zimo mikononi mwa nani? Hamunijibu. Nyakati zangu zimo mikononi mwako, mwa Bwana. Your seasons, your times are in the hands of God. Sasa Mwenyezi Mungu anajua kama uko 40 years right now, kama uko miaka 40, akiangalia kwa mkono wake anaona ukiwa 60, anajua nini itakuwa ikitendeka ukiwa 60. So wakati mwingine anatuonea huruma sana tunapong'ang'ana na mambo ambayo tunaona kana kwamba tumefika mwisho. Kumbe Mwenyezi Mungu akiangalia anaona mtu ambaye ameinuliwa in 2 years time. Leo unang'ang'ana, lakini Mungu anaangalia kesho. Leo anaona mtu mgonjwa ambaye amedhoofika na anaona kana kwamba amefika mwisho na anasikia mpaka pengine atajitoa uhai. Lakini Mungu kwa mkono wake akiangalia kwenye kiganja chake anaangalia 7 years from now, mtu ambaye ako na afya njema na anafanya makubwa. Brethren, nyakati zako ziko mikononi mwa Bwana. Hallelujah. Your times, your seasons are in the hand of God Almighty. Biblia vile vile inasema katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 13, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kulia nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Bwana inuliwe. Akikushika mkono, hata kama mambo ni mazito, ni magumu, but God, when he is holding you, usiogope. Bora nyakati zako ziko mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Somo la pili, andika fulfillment of prophecies. Fulfillment of prophecies. Kutimizwa kwa unabii.
Mambo hayo yaliyofanyika haikuwa ile watu wanasema bahati nasibu, haikuwa coincidental. It was not a coincidence. Yesu Kristo kuitisha mwana wa kondoo na kupanda juu ya mwana kondoo na kutembea naye haikuwa jambo alilolianzisha ama akaliwaza dakika hiyo, halikuwa jambo aliloliwaza mwaka huo. Haya ni mambo yalikuwa yametabiriwa kitambo kale na manabii wa kitambo. He was only fulfilling. Alikuwa tu anatimiza unabii. Na unabii haukuanzia, listen to me, unabii haukuanza wakati nabii alitamka. Nabii ni kuonyeshwa, huwa anaonyeshwa yale already yamepangwa mbinguni. Bwana asifiwe. Uga iguru ni kubange. Kuna pango, nabii anaonyeshwa, anatamka, anatabiri yale ameona already imepangwa. Let me tell you, cabinet ikikaa ya mbinguni chini ilipanga Yesu Kristo atakapofika hapa ulimwenguni ataingia Yerusalemu akiwa juu ya mwanapunda. Zakaria akaonyeshwa huo utabiri. Zakaria chapter 9 verse 9. Biblia yasema, furahi sana, umeiondoa. Furahi sana e binti Zayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda. Huyo ni nabii Zakaria aliyetabiri hayo, na mkumbuke manabii wengine wengi wametabiri mambo mengi sana kabla Yesu hajaja, actually zaidi ya miaka 500. How old are you? Si kuna mambo ya pengine yalitabiriwa ukizaliwa na uko 40 ama 50. I'm telling you, kuna mambo ya Yesu Kristo yaliyotabiriwa mengine zaidi ya miaka 500. Hivyo ni vizazi vingi sana kabla hajaingia. Mojawapo ni hii, very accurate from Prophet Zechariah, ya kwamba huyu Yesu ataja. Acha nikwambie somo hili la kufunza nini, ya kwamba unabii wote ambao umetolewa kuhusu maisha yako, ukiishi kuwa mwaminifu, lazima utatimia. It doesn't matter how long it will take. Gutiramakania guikara ihinda rĩraya atĩa. Praise the name of the Lord. Unabii wote ambao umetolewa kuhusu maisha yako, maisha ya watoto wako, maisha ya biashara yako, masomo yako na mambo yote yako, lazima utatimia. It shall come to pass. Yaweza kosa kuwa unabii wa sasa, na pengine wajiuliza, mimi sijawahi sikia unabii kuhusu maisha yangu. Let me tell you something. Unabii uko kuhusu maisha yako, uko in form of the promises of God in the Bible. Praise the name of the Lord. I can't hear you.
Amen.
Bwana inuliwe.
Amen.
Oh, I comment a better amen kwa watu ambao wanaimba hosana siku ya leo. Bwana inuliwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Promises of God are here. The Bible says they are true and amen. Mambo yote ambayo yamenakiliwa hapa kukuhusu kama promises. Promises na Kiswahili ni nini? Yeah? Ahadi zote ambazo zimenakiliwa hapa kukuhusu wewe, bora utaweka upande wako wa agano, lazima zitatimia. They must come to pass. Shida ni kwamba sisi wenyewe hatuweki upande wetu wa agano. Mwenyezi Mungu mwaminifu mno havunji agano, lakini sisi wanadamu wadhaifu twavunja agano. Mungu akusaidie kuweka upande wako wa agano na utaona neema yake kupitia kwa ahadi zake. These are your prophecies. Bwana inuliwe. Unabii wako uko kwenye maandiko, uko kwenye hizi ahadi. Biblia yasema nini kuhusu Joshua 21:45? Joshua 21:45. Biblia yasema, imenakiliwa pale, halikuanguka neno lolote katika Njema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli yalitimia mambo yote. Bwana asifiwe. All the promises were fulfilled. Gutiri ona kamwe gatahingire. Mwathani agocwo.
Amen.
Let me tell you, may this be your word. Umwambie Mwenyezi Mungu siku ya leo that no promise made for me ambayo haitatimia. Ah, Yesu anenehe.
Amen.
May we have men and women of faith. I hope nazungumzia watu wa imani siku ya leo watakaosema hakuna agano lolote ambalo nimeagana na Bwana, hakuna ahadi yoyote ambayo nimeahidiwa na Bwana ambayo itanipita. They must be fulfilled during my generation. Hallelujah.
Amen.
Bwana tusaidie. Biblia inasema nini? Second Timothy, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 13. Hiyo kama sisi hatuamini, nyinyi wana Bethsaida kama hamuamini, yeye hudumu kwa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Praise God.
Amen.
Tunaweza kosa kuwa waaminifu, lakini Mwenyezi Mungu atadumu mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Mwenyezi Mungu atadumu mwaminifu. Kwa hivyo upande wake wa agano atakuwa mwaminifu, atatimiza. Actually, nilikuwa nawaambia wale wa ibada ya kwanza hivi, ahadi ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia ama ametuahidi is like a prophecy hanging. Nielewe, it's like a prophecy hanging, inangojea uaminifu number one. Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
And claiming, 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 kusema ni yako. Kama neno limesema ama ahadi imesema, na mnapenda hizi ahadi sana kuzisema, lakini watu wajajua uaminifu. Na ombea watoto wako, unasema they shall be the heads and not the tails. Let me tell you something. Kama hakuna uaminifu, there will be tails. Watakuwa mikia. Uaminifu lazima tuweke upande wetu wa agano. Tuko wazuri sana kusema no weapon fashioned against me shall prosper. Let me tell you, kama wewe sio mwaminifu, silaha zote zitakuonga, utashangaa. Utakuwa unatoka kwenye ugonjwa unaingia kwenye deni, unatoka kwenye deni unaingia kwa watoto kuvuta bangi. Yaani silaha zote zitakuelekea kwa sababu ya kukosa uaminifu, lakini ishi ukiwa mwaminifu. Hallelujah. The promises are yours. Somebody say a big amen.
Amen.
Even as you claim these promises, ziwe zako. Number 3, obedience by faith. Utiifu kupitia imani. Obedience by faith. Utiifu kupitia imani. Ya kwamba hawa wanafunzi walitii. Si kama unajua kuna mambo mengine ya imani ambayo lazima uyafanye hata kama huelewi, kwa sababu mwanadamu kwenye udhaifu wake huwa anadhani Mwenyezi Mungu ni mdhaifu hivyo hivyo tu, lakini la hasha, Mwenyezi Mungu sio mdhaifu. Bwana inuliwe. Mwenyezi Mungu sio mdhaifu. Sisi ndio ambao hatujatimilika, na katika kukosa kutimia kwetu tunadhani Mwenyezi Mungu hajatimilika. God is perfect. He is not limited. Bwana asifiwe.
Amen.
He is not deficient. Na katika deficiencies zetu tunadhani mtazamo ni huo huo tu ya kwamba Mwenyezi Mungu naye ni mdhaifu hivyo hivyo. God is so powerful. Na katika kufanya kazi anawaambia enendeni. The disciples did not ask. They just obeyed and went. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni watu wangapi wameambiwa mambo ambayo inakaa absurd, lakini baadaye they became the miracles. Yaani mtu anakwambia nipe chakula nile, hata kama ulikuwa unatengeneza ufe na mtoto wako, nitengenezee mimi kwanza nile na utaishi. Namuuliza hao, nikikuangalia haujabeba unga, nikikuangalia hauna mafuta, lakini mama anafanya kitu inaitwa kutii. Everybody say kutii. By faith the woman obeys. Anapikia Elijah. A miracle starts.
Yaani mtu anakuambia enda omba, enda omba, uko na nini nyumbani? Niko na mafuta kidogo. Enda omba mitungi yote na drum zote za kijiji. Yaani wewe uko na chupa moja. I need people who are energized in the spirit and in faith. Bwana inuliwe. Enda omba na wewe unaamuka tu. Ni mwiciragia mutumia ũcio meranaga atĩa na andũ a itũũra? What do you think was the conversation? Atĩ ũrahoya ndigithũ ciake cia maguta waruta kũ? Ndũnenja. Tũtiatigĩrĩire wĩ mwandĩke kwa maguta. Bwana inuliwe. But it just requires imani ambayo anainuka nayo na anaenda kuomba mitungi ya kuweka mafuta. Kama kuna watu walikuwa mahala pale wanamuuliza, na uko na ngapi na mafuta ngapi ama ina kiasi gani kwa nyumba? Chupa moja. Chupa moja ndio unaomba hii mitungi yote unatusumbua. Bwana inuliwe. Some things in the spiritual realm look like nonsense. It calls for men and women of faith. Mtu ambaye atasimama aseme mimi nainuka, niko na 300, naenda pale naanzisha kiosk, lakini mimi sioni kiosk ya kuuza kwa kibanda. Bwana asifiwe. Mimi sioni kiosk tu, naona duka kubwa watu wakinunua. Unaanza kwa imani, unaweka kidogo, inazaana. Baada ya miezi 7 unapanua, baada ya miaka 2 inapanuka zaidi. In 7 years time, oh, you are the wholesaler. Bwana inuliwe. You are selling wholesale. Watu wanaanza kusema ehe, kwanza Wakikuyu, watu wa mlima anasemaga kamenya rambirio ta itheru. Ti itheru ni wĩtĩkio andũ a Ngai. It has costed somebody faith. Ti itheru. Bwana asifiwe. Sio mchezo, ni imani. Na pengine alikuwa anaogopa, anatetemeka, nikianza itakuwa namna gani? Nikianza, nikiingia hii ofisi itakuwa namna gani? Yeye unasema hauko qualified. Watu wanaitwa interview, wenye wako qualified wakipiga foleni na wewe wapiga nao. Bwana asifiwe. Si kama mnajua kuna watu ambao wako na CV ambazo ziko na spine kubwa. Mnaona, mnajua spine? Yaani CV ikiwekelanishwa, this is the spine. This is called the spine ya kitabu. Kuna certificate ya primary, secondary, university, degree kama tatu, sijui na nini hivyo, zimefuatana mpaka kamenona upande huu. Na wewe kuna mwingine ambaye kazi yake ni kukuja na karatasi moja. Hii ndio tu umejishikilia. Yaani ukiulizwa please bring your certificates, you only give one paper for you have got nothing. But God qualifies you. Bwana inuliwe. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu. Tembea kwa imani. Obey. Umetoka kwenye mlima, umesikia Mungu akikwambia enda, attend the interview, go. Kuna watu wamekosa baraka zake Mwenyezi Mungu kwa sababu they never obeyed, they never went. Unasikia mtu anakuambia, yani sauti inakuambia tafuta ka motorbike. Hii 30,000 uko nayo, utafute, alafu ukope ingine, anza kubeba. And then all of a sudden unaogopa sasa, hii motorbike ni ya 50,000, hizi 20 nitatoa wapi? Unaanza doubt. I wish you only started. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Lesson number 3, number 4. No experience needed to both worship and serve God. No experience needed to serve and worship God. Na thikũ ici mũtirandĩka andũ a Ngai. Watu wa second service hamwandiki. Kulienda namna gani? Ama mnashika? Are you sure? Nikiwauliza haya masomo next year mtanijibu? The 7 points. Nifanye mtihani, niwaulize the 3 points za last year Palm Sunday. Huh? Acha nikuje. Tigai guoya, kaĩ mwakenye kũrorana. Last year Palm Sunday nilifunza 3 lessons. Nikuje niwaulize. Watu waanze kuja na mahali pa kuandika. Haya, wenye na nikuacha mliacha mlikuwa mnafanya hivyo. Now, you do not need any experience. Hauhitaji kuwa na experience yoyote ili umwabudu Bwana na utoe huduma Wa ufalme wake. Bwana inuliwe. Praise God.
Amen.
Can't hear you.
Amen.
I can't hear you.
Amen.
I can't hear you.
Amen.
Amen. Thank you. Now we are together. Mwanapunda, Biblia inasema hakuwa amebeba mtu. Yaani hakuwa amepewa mafunzo, sababu ili punda aweze kubeba mzigo lazima azoeshwe. Experience ama uzoefu, anabebeshwa kidogo, anaongezwa mpaka anapata uzoefu wa kubeba mwanadamu. Huyu mwanapunda hakuwa amebeba, hakuwa na uzoefu. Ni watu wangapi siku ya leo ambao wamekosa mibaraka yake Mwenyezi Mungu kwa sababu walipoalikwa mahali pa huduma, walipoalikwa na Mwenyezi Mungu kwenye nafasi ya ibada, walisema sina uzoefu, I'm not experienced, sijatimilika, sijatimilika. Listen to me, God does not require the experienced. Did you hear that? God does not require the experienced. God is interested with the available. Mwenye amejipeana kwake atumike kwenye huduma. Huyu mwanapunda alihudumia the master. The donkey was serving Jesus Christ. The donkey here ni mimi na wewe. Mwanapunda ni mimi na wewe. Hahitajiki yule ambaye ako na uzoefu katika ibada. Hahitajiki yule ambaye ako na uzoefu katika huduma. Mwenyezi Mungu anahitaji mimi na wewe jinsi tulivyo. Na ndio maana the hymn inaenda just as I am. You know the song? Just as I am. Vile tu ulivyo tu. That is how the Lord requires you. Haijalishi kama wewe ni mwanamke ama mwanaume, just as you are. Haijalishi kama umesoma sana ama haujasoma sana. Hatuhitaji uzoefu wa kazi. Twahitaji mtu ambaye ako tayari kutumika naye Mwenyezi Mungu. When God calls, wakati Mwenyezi Mungu anakuita kwenye huduma na kwenye ibada, anafanya mambo mawili. Number one, he qualifies you. So he doesn't need you when you are qualified. He qualifies you. Grace is there to qualify you. Number two, he equips you. Bwana inuliwe. He equips. He qualifies and equips. Na mutinandika ũguo. Please write it. He qualifies and equips. Mwana mũndũ orete mũrage na mũtirandĩka maũndũ maya nĩkĩ? And you need this notes later. So whenever God calls you, he qualifies you, then he equips you. Number five, serving God with our resources. Serving God, kumhudumia Mungu kwa mali yetu. Okay, resources is bigger than just mali. So, but sijui resources kwa Kiswahili tuipe jina gani, lakini tuite mali. Kumhudumia Mwenyezi Mungu ama ufalme kwa mali zetu ama kwa mali yetu. Hawa wenye punda, they participated, hata kama hatujaambiwa majina yao, walitumika katika kusambaza ufalme wa Mungu. Hawakuwa na shida kuachilia punda wao na mwanapunda. Bwana inuliwe. Hawakuwa na shida. Watu ambao hawajajuana na Mungu wao wako na shida sana kuachilia mali yao, talanta zao, all manner of resources ziende kwenye ufalme. Niliwaambia wa ibada ya kwanza hivi, wewe unaona tu mwanapunda, lakini enda miaka 2000 back from today. Angĩkorwo ũgĩcoka miaka 20 thutha, even if you went 20 years back, we didn't even have phones, mobile phones. Can you go 2000 years back? Then you come today, utaelewa mwanapunda ni nini. Mwanapunda ambaye hajakaliwa ama hajatumika na mtu mwingine yeyote.
Ni gari ambalo la kisasa. Hebu nisikizeni. It was mode of transport. So what is the current mode of transport today? Majorly cars, isn't it? So uone mtu ambaye amenunua kagari hakajaendeshwa, sio ile ya Dubai, ile pengine imetengenezewa hapa Kenya, locally made, ikiwa tu na mnyore. Bwana Murai, si unajua ile ya kurarua makaratasi hivi? Hiyo ndiyo mwanapunda tunayezungumzia saa hii. Yaani aseme naitaka hiyo niitumie kwenye huduma. How many people would release? Niliwaambia wale wa ibada ya kwanza, sijui nini ilitendeka na watu wamekuwa aidha wa binafsi sana. Miaka iliyopita mimi nilikuwa nasikia wazee wetu, mababa zetu wakipeana mpaka mashamba ya kujenga kanisa. Kweli au uongo? Si mlikuwa hizo enzi? Unasikia mzee amesimama tu anasema hii plot kutoka hapa mpaka pale mpaka hivyo, hiyo yote nimekata, hiyo ni ya kanisa. Actually makanisa mengi sana ya Presbyterian, ACK, Methodist na wengineo yamepeanwa mashamba na mababa zetu. Kweli au uongo? Siku hizi bado inapeanangwa? Gumu sana, ni wachache. Sababu watu wamekuwa wabinafsi zaidi. Kuachilia mali iende kwenye huduma imekuwa ngumu. Very difficult. Hata kuachilia kitu kadogo kama hiki kikapu ununue hii, utakuta kuna watu ambao lazima apige makelele mingi sana kutuambia vile alinunua. Lakini mababa zetu walipeana mashamba na wakaachilia roho safi, Mungu akawabariki. Bwana inuliwe. Swali ni je, are you ready to serve God with your resources also? Tuko wazuri sana kusikia neno lake Mwenyezi Mungu na linatufurahisha moyoni mwetu. Lakini are you ready to release your resources including your talents na gifts zako uzitoe 100%? Hawa hawakuwa na ugumu wa kuachilia mwanapunda. Bwana inuliwe. Niliwaambia wa first service ya kwamba tulipokuwa tunatembea tulikuwa tunakuja asubuhi kutoka Naivasha, our two sons we engaged kuhusu the Palm Sunday. Mojawapo ya lesson ya maana sana nilichukua kutoka kwao, walinifunza asubuhi, walisema they have a reason, they have another teaching about why Jesus alitumia mwanapunda ambaye hajabeba mtu. And they told me, one of them said, of course huyo mwingine aliongeza, mmoja akasema it's because of righteousness. Mwingine akaongeza and purity. Nikauliza nielezeni, wakasema hii iko related na virgin birth. Nikashangaa wanimpeleka kwa virgin birth na tumerudi upande mwingine. Nikamwambia namna gani? Akasema God hawezi kuja kwa mtu ambaye ametumika na mwingine. So God, because he is holy and pure, could only be born by a virgin woman. Mama ambaye hajaona mwanamume. That is the same reason anachukua punda haijakaliwa na mtu mwingine, because he takes number one. And I said hallelujah, nikajiwekea. I was taught today. Bwana asifiwe. Si mnaweza iongeza iwe namba 8? Yeah, well, that's okay, that depends with you, but that was mine. Number 6. God is not short of alternatives. God is not short of alternatives. Mwenyezi Mungu hajakosa watendakazi wengine, iwe tu ni mimi na wewe. Biblia inasema walipokuwa wanaimba Hosana, and maybe we can go back to the Luke lesson. Wakati walipokuwa wanaimba Hosana, Wafarisayo nao, we can start from verse 39 if you go back to 39. Wafarisayo nao wakaona hii mambo imezidi, mamenyerete kugocagwo na kwambarario, the Pharisees. Sasa wakaona nani huyu mwingine tena anakuja kuinuliwa kutuliko. Kiburi na wivu ikawashika, wakakuja kwake Yesu Kristo wakamnyemelea. Bado watu wanasifu wakiweka matawi na nguo zao barabarani. Bwana inuliwe.
Wakifanya hivyo, sasa tuende hapo. Baadhi ya Mafarisayo, soma pamoja nami. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, uwakanye wanafunzi wako. Tuendelee 40. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, malizeni,
Mawe yatanena kwa sauti kuu.
mawe yatanena kwa sauti kuu. God is not short of alternatives. Mimi nimewaona watu ambao hata kwenye kanisa tumewazoea sana wakitufanyia jambo fulani, lakini inafika mahali ili mjue ni wao kusema, wanakanyaga hatua moja nyuma. Yaani mnafanya mikakati, mnapanga, mnangojea Sunday, mkidhani mama so and so atakuwa mahala pale, baba so and so atakuwa mahala pale, anakuja amechelewa dakika 5 baadaye, ili mjue nisipokuwa hapa mambo hayawezi songa. Let me tell you and listen to me good. Kama uko hapa na umeshaiachilia hata kwenye familia, unataka kuonyesha, nataka mjue mimi hata kwenye hii familia ni mimi kusema, nikiwa siko mambo inaweza tendeka. Let me tell you, God will still raise somebody else. Na no agire rũru-inĩ ta Daudi. Bwana inuliwe.
Amen.
Anaweza endea mahali popote. God is not short of alternatives. So humble yourself. Nyenyekea na ufanye kazi yako. Nyenyekea na utoe huduma yako. Mwenyezi Mungu atakubariki. Lakini wakati kiburi na maringo zitakapoingia na uzani ya kwamba ni wewe peke yako na bila wewe mambo haiwezi songa, utakuta inasongeshwa na wana church school na inasimama. Bwana inuliwe.
Amen.
Utakuta watoto wa church school wakiwa wameinua ibada kwake Bwana na imepokelewa na watu wamebarikiwa, ushangae. So humble yourself. Humble yourself. Nimeona hata wanaume wengine wanatesa jamii zao hivi hivi wakidhani ni wao wataishi milele. Wanaingia kwenye pombe na nini na wako na mali, hakuna chochote wanafanya. Wanatesa wake wao na watoto. Alafu Mungu anaangalia anasema, badala ya hii watu wakae wakisumbuka, acha niondoe haka kamzee. Kamzee kanaondolewa na kuambia mama mama mama. Mweri ũgĩthira mũciĩ ũtararĩ na rũgiri rwa ihiga ũgakora nĩ ũrekĩrirwo na ngĩti. Kamũthee kau kangĩũkĩra gakore mũciĩ wako nginya ũrĩa ũcenjetio rangi na ũrarutwo ciringi ĩngĩ ngũrũ ya tene ĩracuhĩte kũrekĩrwo gypsum o kũu. Rĩrĩa ũngĩmenya ndũrarĩ kĩndũ we. Bwana asifiwe. Oh, hiyo ni ya semina ya siku ingine. Tutaongea semina ya siku ingine. Number 7 ya mwisho. Recognizing the time of God's visitation. Recognizing the time of God's visitation. Yaani kufahamu ujio wake Mwenyezi Mungu. Tukiendelea kwenye hilo somo ambalo tulisoma from now verse 41 mpaka 44. Tulisome, twende 41. Go to 41. Alipofika karibu aliona mji, that is Jerusalem, akafanya nini?
Akaulilia.
Sijasikia.
Akaulilia.
Akilelera Jerusalem. Na kuna watu ambao wameliliwa na Yesu na mtajua sababu ni gani. Akaulilia huo mji. 42. Akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Tuendelee 43. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. 44. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuache jiwe juu ya jiwe, kwa sababu, malizieni, hukutambua majira ya kujiwa kwako. For you did not recognize the day of your visitation. Bwana asifiwe.
Kutotambua siku ya ujio wako ni balaa. Kuna watu ambao hawajajua majira ya Bwana, ujio wao umepita, mambo imekuzingira, umeenda tu kwenye haso zako za kila siku, hujawahi tambua the day or the hour or the season of God visiting you. Hujajua. Kila asubuhi ni kuamka na kwenye shughuli na mambo na mambo, lakini hujajua the day of visitation. Na ndio maana nikasema, ndio maana tunatengeneza kama Holy Week whereby unapata opportunity and number two, environment inakuwa right ama ready kwako kujua ujio wa Bwana. Kuna watu wamekosa kujua ujio wa Bwana. Usipoelewa visitation yake Bwana, that is a problem. Jerusalem inasemekana itajengewa upande upande, watoto wake watagongeshwa chini na itabomolewa. Yesu akaingilia. Kunaweza kuwa kuna uwezekano you today you are Jerusalem. Yesu anakuangalia hivi, anakulilia, anasema laiti huyu mama, laiti huyu baba angejua siku ya ujio wangu kwake, lakini ako busy kwenye shughuli zake, amenisahau. Hata hapati nafasi ya maombi, hata hapati nafasi ya kuniabudu, hata akiingia kanisani. Okay, niliwaambia nimewapea ruhusa ya kulala. Mimi na jemedari tuko opposite. Wakati hii niliwapea ruhusa kulale, komanda upande ule mwingine anawatandika makofi, lakini ni sawa mpate amani, lakini also make an effort ya kwamba it is an environment and an opportunity to glorify God. Nigetha ithaa rĩa gũcererwo nĩ Jehova rĩtikanakũhĩtũke ũtekwĩmenya. Mwathani agocwo.
Amen.
Please, ujio wa Bwana usije ukapita bila wewe kufahamu ama kuelewa. Wakati ujio wake Bwana kwako unakupita bila wewe kujua, unakaa kama Yerusalemu, balaa itakufuata. Actually, ukisoma maandiko mengine katika kitabu cha Zaburi 65, Psalms 65, Psalm 65 verse 9, mstari wa 9. You can go to Psalms 65 verse 9. Yasema hivi: umeijia nchi, you have visited the earth. Umeijia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Mto wa Mungu umejaa maji, wawapa watu nafaka, maana ndiwe uitengenezaye ardhi. Hallelujah. Bible says you visit the earth and you make it enriched. The river of God has many waters. Bwana asifiwe. Mto wa Bwana uko na maji mengi. Mto wa Bwana uko na maji mengi. Sasa unajua ujio wake? Do you know the visitation ikifanyika? That means prosperity. Ya kwamba anapeana mpaka mbegu na maji. Akipeana mbegu na maji, watu wanastawishwa. 1 Samuel 2:21. 1 Samuel 2:21 inasema hivi: naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba, akazaa watoto watatu wa kiume na wawili wa kike. Naye huyo mtoto Samueli akakuwa mbele za Bwana. Kiswahili chaweza kosa kutoa the actual meaning. If it's possible to get English one. Yeah, there it is. Hebu tusome New King James. Was it verse 22? No. Yeah, that one, 21, it was 21. And the Lord, please finish for me.
Visited Hannah.
Sijasikia?
Visited Hannah.
That is good. Please know, hii ni second visitation. So after visitation, what happened?
So that she conceived and bore three sons and three sons.
She bore how many? 3 sons and 2 daughters. Meanwhile, the first visitation was going on. The first visitation was Samuel was growing before the Lord. A visitation by God ikafanya aliyekuwa tasa apate watoto 6. Samueli akiwa wa kwanza, hiyo weka kando, plus 3 more sons Daughters. Ciana icio nĩ cigana?
6.
Sita. This is what visitation does. Ujio wa Bwana unapoingia kwenye maisha yako, wewe uliyeitwa tasa kwenye biashara yako, wewe uliyeitwa tasa kazini mwako, wewe uliyeitwa tasa mahali popote, ujio wa Bwana ukiingia, you no longer be called barren. Ndũgetwo thata rĩngĩ. There is abundance.
Amen.
Kuna kuzaa, kuna productivity. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaweza kuwa hapa ni wakulima na ule magandonagia ng'o ni kama imekuwa tasa.
Amen.
Let me tell you, ujio wa Bwana ukiingia, you start becoming productive. Bwana inuliwe. Finally, tusome Jeremiah 27 verse 21. Biblia yasema nini? Imenakiliwa pale. Yes, thus says the Lord of hosts, the God. Umetoa hiyo, ilikuwa tu mzuri. Yes, thus says the Lord of hosts, God of Israel, concerning vessels that.
22.
No. It is supposed to be Jeremiah 27, 22.
27.
22. Go to 22. Umeipata? 22. Inazungumzia kuhusu vile watakavyoishi kule Babylon. And then from Babylon, just go one verse ahead. There. Haya, pamoja. They shall be carried to Babylon, and there they shall be until, finish for me,
The day that I visit them.
the day that I visit them, says the Lord. Then I'll bring them up and restore them to this place. Hawa ni wana wa Israeli wanatabiriwa na Yeremia ya kwamba wataenda Babylon na wataishi kwenye utumwa, please underline utumwa, mpaka siku ya ujio wa Bwana. Bwana inuliwe.
Amen.
They shall remain there. You can now go to Swahili version of the same. Leo mtafanya kazi. Ndio verse ya mwisho hiyo. Yaani watakuwa mateka mpaka kule Babeli na watakaa huko mpaka siku ile nitakapovijia, asema Bwana. Hapo ndipo nitakapovileta tena na kuvirudisha mahali hapa. Yaani you shall stay in captivity. Kuna watu ambao watakaa kwenye captivity, kwenye utumwa kule Babeli mpaka siku ya ujio wa Bwana. Sasa wasipoelewa ujio wa Bwana ni siku gani, wataendelea kuishi katika captivity. There are some people ambao wameishi katika utumwa na pengine siku ya ujio wao ilikuwa siku fulani ya mtaa. Hiyo siku ya mtaa ugetera au kwenda, simameni. Hiyo siku ya mtaa ukwenda. And that was the day of your visitation. Wengine siku yao ya visitation ilikuwa maybe a certain Friday kwenye ushirika wa akina mama, na sababu ulikuwa umekasirishwa na neighbor ambaye ni kiongozi wa ushirika ama kitu fulani, ukasema wewe huwezi enda akiwa ujio wa Bwana ukakupita. Bwana inuliwe. Are we together now? How many times have you missed the visitation of God? If you miss God's visitation, you miss prosperity. Bwana asifiwe. You miss salvation. You miss restoration. You remain barren. Ugatura ũrĩ thata when you miss God's visitation. Mungu na atusaidie kila mmoja wetu kujua haya mambo. Tuinue mikono yetu kwa Bwana. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, kwenye kiti chako sasa tunasongea. Tunaomba utusafi kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, ili utuongoze na mfalme utunufaishe, ili mfalme utuinue, utubariki katika yote. Mahali ambapo Bwana hatujatenda kulingana na mapenzi yako na kulingana na neno lako ambalo limetuambia mambo mengi siku ya leo, Bwana tunaomba msamaha. Give us new strength. Lord God Almighty, Kwa wale ambao Mfalme mwenye enzi hawaja kutumainia, yet you are omniscient God na unajua yote. Bwana, wape tumaini mpya, wasaidie kuanza kukutumainia. Wale ambao unabii wako haufanyi kazi juu ya maisha yao, na wale ambao hawajapokea ahadi zako Mfalme, wape nguvu sasa katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni mwema, ili waanze kupokea matunda ya ahadi zako katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao Mfalme mwenye enzi hawajakuwa wakifanya ile obedience by faith, imani yao imekuwa haba na hawajakutii kwa imani, Lord forgive them. Na kutoka siku ya leo watu waanze kukutii. Hawa ambao wananisikia siku ya leo waanze kukutii kwa imani. Wewe Bwana, wale ambao wamekosa baraka zako kwa sababu wanadhani ya kwamba lazima wawe na uzoefu kwenye ibada na kwenye utendakazi, wasamehe sasa, na Bwana waanze kukufanyia kazi. Wale ambao Mfalme wamekuwa na ugumu wa kukuhudumia na kutoa ibada kupitia kwa mali yao, God, may you remind them, wakumbushe wao na mali wote ni wako. God Almighty, have mercy. Wale ambao wanadhani ya kwamba ni wao peke yao wanaweza ifanya hii huduma, wasaidie kujua ya kwamba kama huyu mwanapunda, they need to offer themselves to you and serve you, na ya kwamba kama hawatafanya hivyo, mawe yatatoa sauti. You can raise anybody from anywhere. God Almighty, mahali ambapo tumekosa kujua siku ya ujio wako na tumekosa baraka nyingi sana, na umetulilia kama vile ulilia Yerusalemu, tusamehe. May you help us to know the day of your visitation. Ombi la imani na shukrani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Na sasa amani ya Mungu ipitayo ufahamu wote iwe pamoja na mioyo yenu na mawazo yenu na nafsi zenu, ili mkae mkimjua Mungu na kumpenda zaidi. Nazo baraka zake Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziandamane pamoja nanyi, ziwe pamoja nanyi katika maisha yenu, ziwe pamoja nanyi katika huduma zenu, ziwe pamoja nanyi mkikuwa kama huyu mwana punda ambaye alimtumikia Bwana. Ziwe pamoja nanyi katika makazi yenu, katika malezi yenu, katika biashara zenu, muone Bwana. Ziwe pamoja nanyi katika ukulima wenu ili mnufaike. Ziwe pamoja nanyi katika huduma zenu ulimwengu huu, mwendapo na mrudipo, na ni sasa hata milele. Amen. Amen.